بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, tuendelea na vikao vyetu silsila ya Durus almanhajia, na leo biidhnillahi taala katika yale yanayofungamana hii da'wa mubaraka, da'wa hii ya haki. As-salafiyatu kamilatun la tataqassamu. Jambo lingine ambalo ni muhimu kuelewa, da'wa salafia ni da'wa kamili, haigawanyiki. Ama mahizbi wao da'wa yao wameigawanya kivipi? Ukiwaambia haifai haya makundi wasema nini? Lakini kuna ubaya gani? Yule iwalingania katika siasa akusudiwa ikhwani, na yule alingania katika akhlaq, akusudiwa tablighi mfano wasema, na yule alingania katika khilafa, kwa hivyo yataka isimame khilafa Hizbu Tahrir, na yule sasa. Hawa kila mmoja mjaliza mwenzake, na nyinyi mwalingania katika tauhidi na nini na kusomesha watu dini na nini. Lazima wote walingane katika tauhidi. Kwa ushahidi gani? Tuna hoja gani kusema kuwa watu wote lazima mfumo wao uwe mmoja, ule ule alikuja na Mtume sana? Tutakuja kuzungumzia kuwa njia za da'wa ni tauqifi, tutakuja kuzungumzia huko mbele. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hatuonyesheni mtume alitumwa kulingania siasa, kisha mwingine akatumilizwa alingania akhlaq peke yake, na kuna mwingine ametumilizwa alingania jambo fulani, kisha wakamilishane. Hakuna kitu kama hicho. Da'wa ya mitume yote ni hii moja, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Na hakuna da'wa iliyokamilika katika saha isipokuwa da'wa salafia, ambayo yafundisha kila kitu kinachohitajika kwa mwanadamu. Dini yote yafundishwa. Hakuna hapa vitabu hivi la yasomeshwa Bukhari, yasomeshwa Muslim, yasomeshwa ummahat. Ukija kwenye tauhid kusomeshwa, ukija kwenye lugha kusomeshwa, ukija kwenye fani mbalimbali za ilmu zasomeshwa katika kila upande, katika fiqh, katika hadith, kila kitu alhamdulillah chasomeshwa na kuwekwa wazi. Kwa hakuna kuigawanya hii da'wa. Wa min al-khata تقسيم السلفية إلى جهادية وحقيقية وغير ذلك، فهذا من صنيع أهل الأهواء حتى يلصقوا أنفسهم بالسلفية. Ni katika makosa makubwa kuigawanya salafia kuwa hii ni salafia jihadia, hata watu wa jihadi hao wajiita salafia jihadia, wale ni khawarij, hawa ni salafia wa kikweli hakikia, na hawa kidogo salafia kadha. Na hapa kwetu utawasikia ahlul bid'ah wakiwapagaza masalafi. Alhalabiyun wasema wale ni super salafi, na hii pia imeenda pia kwa masufi, wamekuwa hivyo. Utaona nakala zao wakiandika hawa masalafi wamegawanyika vigawanyo vitatu. Hakuna kitu kama hicho. Masalafi ni wale wale tu, hao wengine mahizbi kama nyinyi, mko pamoja huko. Hii ni tuzungumzia wale salafia jadida, wacha wazimu wako. Hakuna kitu chaitwa salafia jadida. Na ukiambiwa uthibitishe hilo kwa misingi ya kielimu utaaibika, huwezi. Sio mmoja wao ndio waeleza, na mpaka leo watoto wa jawabu watasema tu. Akaulizwa hao salafia jadida mwanzilishi nani, ataje. Vitabu vyao ni vipi, ataje. Dawa yao walingania katika nini, aeleze. Na maulama wao ni nani, wataje. Jamaa kagura msikiti. Na hili tuliwaeleza wakalichukulia kama ni mzaha, hata wao hawezi kujibu hili swali.
Salafia jadida, salafia jadida, yani yasihun bas, lakini halina ukweli hili jambo. Jadida vipi? Na watu tuwaona wasomeshana vitabu vya salaf ambavyo nyinyi hamkuweza kuvisomesha miaka yote, na mpaka leo hawawezi kuvisomesha, hawezi. Na hii yaweza kuwa labda pengine waona ni tahaddi, challenge. Hebu wasomeshe Sharh Sunna lilBarbahari. Ikiwa umeandikwa kazi msikitini kama imamu, utafutwa. Nakwambia kweli, misikiti ya mahizbi, hebu somesha Sharh Sunna lilBarbahari ama Usulu Sunna Imam Ahmad. Hiyo shuruhat si sherehesho unavyotaka wewe, shuruhat ziko alhamdulillah za wanaovyuoni, soma zile shuruhat. Ash-Sharia lil-Ajurri, mtajua kuwa da'wa salafia ni moto, si kitu ambacho mtu yuwabeba tu hivi hivi. La, nataka ujiandae kwa ajili ya hii da'wa, kwa sababu wapinzani ni wengi sana. Watu wapinga mambo ambayo yajulikana kwa dharura katika dini. Wacha wewe sasa wazungumza mambo ambayo umma haufahamu bado, wawafundisha jambo ambalo hawajawahi kulisikia. Kuna mambo ya dharura katika dini ambayo watu wayapinga mpaka wewe waweza kushangaa. Kwa mfano tu nitawapa, mtu kuswali akiwa amevaa viatu, aswali akiwa amevaa viatu. Hivi wewe wafikiria hawa awamu waelewa hilo jitu? Wengi katika awamu, ukiswali hata kama viatu vyako mvipya watakubalia? Mfano sasa hili lajulikana la sahali kabisa, mfano mmoja naotoa, na hawalikubali. Itakuja sasa wawaelezea kuwa huu ndio mfumo wa haki, watu watakikana wawe hivi katika dini yao, wakati wao wamezoea dini yao ni dini ya kijomba kijomba, yani bimaana alivyoona watu na yeye ndio wanavyofuata, si ya kusoma. Sasa wewe wamfundisha dini kuwa ni lazima usome ndio dini yako hiyo sawa sawa, yaeleweka, iko wazi kabisa, lakini ataka usome. Sasa hapo ndio kitakaposimama kiama chako, na ndio maana wakashindwa haya mambo kuyazungumzia. Sasa watakitu salafia jadida kadha kadha, hivi na hivi, wale hivi wale vile, maneno mingi watazungumza. Na katika mambo ambayo yamezidisha hasira ya mahizbi haswa hapa kwetu Mombasa ni hivi vikao hizi silsila manhajia hizi. Na alhamdulillah tuendelea na bado ni kirefu kitabu sana, kuna mengi bado yatazungumzwa, sababu kila yakizungumzwa kwa bainika mambo ambayo wanayo ambayo ni ya makosa, na wao hawataki ionekane yale makosa, wabakie vile vile kwa watu ni wajinga chini yao, wabaki wafanyie talbis na nini, basi namna hiyo. La, ambaye wautaka uhakika na anaipenda haki ataikubali na kuifuata. Wala sisi hatusemi tuna wafuasi. Wafuasi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama sisi tuweza kupata, tuweza kukosea, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat, wala tumfunganishi yoyote awe atufuata sisi. Sisi twasema jamani, twawaelekeza kuwafuata wale wema waliotangulia, sisi chochote. Wafuateni wale wema waliotangulia, na huu ndio mfumo wao, kwa dalili qala Allahu qala rasulu, na salafu wamefahamu vipi. Kwa maneno haya ni maneno ya ahlul bid'ah, mmoja katika wawili, imma katika kuwatia dosari watu wa sunna, ukamwona azungumza ili kuwatia dosari watu wa sunna, kama vile makhurafi walivyowaita ahlu sunna wahabia. Wallahi namna ile ile. Na ukisoma Masailul Jahiliya haya utayaona. Imam al-Mujaddid katika mambo ya kijahilia ni kuwabandika watu wa haki majina ambayo watu watawakimbia. Sasa sisi ilikuwa tukiwaona makhurafi wakisema mawahabi, mawahabi, mahizbi leo salafia jadida, sijui nini kadha wa kadha, kumbe tashabahat qulubuhum, wote watu wa bid'a, hizbiyun na wale mutasawifa, ingawa watafautiana katika bid'a zao.
Hatuwezi kuweka sawa, lakini wote ni mubtadia. Kwa hiki kitendo cha kuwapagaza salafia na kuigawanya kuwa hawa ni salafia sijui kadha na hawa ni salafia kadha, maana hapa Mombasa wasema salafia hashimia au wafuasi wa Abu Hashim, Sheikh Abu Hashim, ha? Sijui kuna salafia gani, salafia halabia, si kama nini waita hawa watu wa QSS. Nyote nyinyi hivi hivi mnavyokwenda hivi mwenda kwenye uhizbia huko. Salafia ni ile ile tu. Sheikh Abu Hashim Allah yahfadhu wa yubarik fi. Hakubakishwa maskini, amenyamaa huko nyumbani, bado afuatwa huko aliko. Sallallahu yahfadhu. Lakini hii ya kuonyesha kuwa maneno anayoyazungumza yawaumiza, pamoja na kuwa amenyamaza, na mpaka watakapoondoka maduati wa kisalafi katika huu ulimwengu, maadamu sauti zao zimerekodiwa, zitabakia kuwa mwiba wa koo dhidi ya mahizbi na mubtadia wote waliobakia. Kwa usalafia ni usalafia umekamilika, haugawanyiki, ni da'wa hiyo hiyo moja. Na ukimsikia mtu asema salafia jadida, fa'lam annahu hizbiyun, usiwe na shaka kuwa huyo ni hizbi. Kwa katika alama za mahizbi humu kwetu ni kuwa huwaita masalafi salafia jadida. Ukisikia neno salafia jadida, mkimbie huyo mtu, hata akidhihirisha kuwa ni salafi. Akisema hilo neno kuwa hawa salafia jadida, mjue huyo ndio alama kubwa leo miongoni mwa alama huku kwetu za kumjua huyo hizbi. Akisema tu hivyo jua hizbi. Kwa katika vile vitu ambavyo wataka kujua kuwa mtu fulani huyu ni hizbi, msikilize katika maneno yake, sema hawa salafia jadida. Taratibu nyanyuka, okota viatu vyako kukuta, nenda zako, usiwasikilize watu kama hao, sababu ni mubtadia. Wallahu musta'an. Kwa da'wa salafia mwanzo iko wazi, hakuna kinachofichwa katika hii da'wa. Pili, haigawanyiki, ni da'wa iliyo kamili, yaenda vile ilivyo kamili. Ama wale ambao wabandika super salafi ama halabiyun wasema super salafi, sema hivyo sababu kila ukipinda na wewe wabadilika, mpaka wale watu wa haki pia wapagaza majina. Na masufi wao pia wameanza wazimu pia safari hii, wana wazimu wao kando, na wazimu wao wote hawa ahlul bid'ah ni dhidi ya ahli sunna al-aqhah. Na hii da'wa mubaraka salafia ambayo alhamdulillah leo watu wameanza kuifahamu na kuielewa. Haya maneno yetu tunayozungumza tutaambiwa sisi twatukana, lakini matusi mengi tumeyasikia kwa watu wa bid'a, tuyasikiza kisha tuyapuuza. Na ndio mara nyingi huambia ikhwa, tumeshazoea, tuzoea alhamdulillah. Mutatusi mkimaliza siku ya pili yatoka audio nyingine iwatie kisunzi wiki nzima, kisha siku ya tatu yatoka nyingine. Sijui ataanza kujibu ipi, manake kwa siku wallahi alhamdulillah minna da'wa za maduati wa kisalafi audio zile zao zatumwa kama 3 4 5 hivi, na nchi mbalimbali sasa. Na kwa mfano Tanzania wazungumza Kiswahili, Kenya wazungumza Kiswahili. Sasa ukishika moja hivi waanza kufikiria ati huyu nitamjibu hivi, na ukijibu useme huyu ni amenukuu maneno ya Fauzan, mimi namrudi Fauzan, sababu wao wanukuu. Ukianza kufikiria zimetoka kama 10 hivi nyingine, una kazi. Sababu alhamdulillah maduatu kisalafi wako katika shughuli ya kuelimisha watu, kuelimisha umma kila wakati, hawachoki kuelimisha, jazakumullahu khairan. Kinyume na ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah wao si nia yao kuwa watu wawe na ilmu, waifahamu hii dini. Ukiwaangalia makini kwa vitendo vyao utakuta kuwa vitendo vyao vyaishiria kuwa hawana habari na umma kubakia katika ujinga. Kwa nini? Aweza kuwa mtu ni imamu kwa mfano miaka 20 ni imamu wa msikiti, Hata wakati mmoja hajasomesha sifatu sala, kwa mfano wafundishe wale maamuma namna gani kuswali. Mtu miaka aketi pale, mtu akaa miaka ya kukaa ati imamu tena imamu. Na subhanallah, hawa jamani mumathilin, yani ni watu maakta kama wanavyoita. Kivipi? Utamwona mashallah kwenye mitandao na mavideo yametumwa kwenye ma YouTube na nini. Hebu angalia vizuri wale maamuma wanaoswali nyuma yake, hata siku moja hajafikiria kuwasomesha tauhid. Kitabu kimoja tu cha tauhid, sitaji jina la kitabu chochote cha tauhid cha maulama wetu wa sunna wanaojulikana, asomeshe kitabu mwanzo mpaka mwisho, watu waelewe tauhid, watu waelewe swala zao, watu waelewe saumu zao, watu waelewe zaka zao. Hamna. Wallahu almusta'an. Sasa kitendo kama hiki hakionyeshi kuwa hawana habari ya umma kuwa na ilmu na kuifahamu dini yao. Haya mambo lazima yarekebishwe. Haya tukiyazungumza pia ni nasaha kwao kuwa wabadilike, na wallahi lau kama watarudi katika kusomeshana dini watayaona yale ambayo masalafi wameyaona, na wao pia watakuwa masalafi biidhnillah ta'ala. Nasallallahu yahdiyana wa iyyahum. Nasallallahu an yuthabbitana ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.